Utaendaje kumtoa jirani yako wakati wewe hujapona?
Ndiyo.
Ndugu yangu, leo nakwambia njoo kwa Yesu. Yesu hicho kibanzi ulichokuwa nacho anaenda kukutoa, anaenda kukuosha kwa damu ya mwana kondoo. Unaenda kubadilika leo, unaenda kuwa kiumbe kipya, unaenda kuwa mtoto mzuri.
Amina.
Njoo kwa Yesu, uje ufanye kazi ya Yesu kadiri Yesu anavyopenda. Kwa maana kuna wengi walitumiwa vinywa vyao kwa uongo. Yesu aliwabadilisha, akawaweka wakawa ni watu wa kuvua samaki.
Amina.
Hawakutumika tena kwa uongo, kwa sababu alikubali kuwa Yesu ni Mwokozi na kubadilika, kufinyangwa upya. Alipokubali kubadilika, kufinyangwa, na ndio maana leo anatumika kwa kuhubiri, anatumika barabarani kwa kwenye uinjilisti, anatumika kupita nyumba baina ya nyumba, kwenda anashuhudia kwa kupitia alikubali kufinyangwa.
Amina. Amina. Amina.
Na uliapo ndani ya makanisa unayosema wewe umeokoka, na wakati unapita unachonganisha watu mitaani, naomba leo badilika, kaokoke upya, rudi kwa baba yako, kaokoke upya.
Amen. Amina.
Hata yule mwana mpotevu alipopotea alirudi kwa baba yake akapokelewa upya. Na wewe rudi kwa baba yako, kaweke matengenezo mapya.
Amina.
Usiseme mimi nimeokoka, umekuwa mwokovu wa mazoea, na wakati umo mitaani sifa zako hazipendezi.
Sawa kabisa.
Unajifanya wewe unasema kwamba kuna vitu unatoa vibati vya wenzako, wakati wewe bati yako hujatoa. Badilika ndugu yangu leo. Leo naomba ubadilike, badilika.
Amina.
Weka matengenezo, rudi kwa Yesu, rudi nyumbani kwa Bwana.
Amina. Amen.
Ukiweka mfano sasa, aliyeokoka na ambaye hajaokoka, unashindwa kutofautisha. Wewe umekuwa uchafu, unachafua kazi ya Bwana.
Amina.
Na siku hiyo kipimo hicho, ndugu yangu, utaelewa. Hicho ndicho kipimo unachopima, na siku ya Bwana atakaposhuka utaelewa, utajua.